And I said, I am here to learn
Nilisema niko hapa kujifunza
and I'm here also to share.
na nipo pia kukushirikisha.
All what you have said is correct.
Yote mliyoyasema ni sahihi.
Let me add something which is very key.
Na mimi wacha niongezee kitu fulani ambacho ni ufunguo muhimu.
And when you are looking for materials,
Unapotafuta vifaa vya shule Jumapili
Sunday school or pastor has just gone into the market
au mchungaji ameenda sokoni
and he wants to get his kids some play materials,
na anataka awapatie watoto wake vifaa vya kuchezea,
he will look at all those factors,
ataangalia hayo yote mliyoyasema,
but number one primary thing,
lakini jambo la kwanza la msingi,
and I don't want you to forget,
na nataka wewe usilisahau kabisa,
look for materials
angalia vifaa,
that they help for the growth of all holistic domain.
angalia vifaa ambavyo vitamsaidia mtoto kukua kwa ujumla wake kama tulivyojifunza, kiakili, kimwili, kisaikolojia na kiroho.
Cognitively, physically, psychologically, and spiritually. Do I repeat again?
Nirudie tena.
When you go to buy any play materials,
Unapoenda kununua vifaa vyovyote vya kuchezea watoto,
I acknowledge all the points and accept them.
ninaheshimu na kukubali pointi zote mlizoziongea,
But one which was missed,
na moja ambayo ilikuwa imepungua katika hizo,
the most important factor
ambayo ni kigezo cha muhimu sana kwa kukiangalia,
to look for is the play materials
ni vifaa vya kuchezea
which approaches the holistic approach to a child.
vile ambavyo vitamhudumia mtoto katika ujumla wake,
They touch the cognitive,
vile ambavyo vinagusa akili ya mtoto, inagusa eneo la kimwili la mtoto,
they touch the physical, they touch the spiritual, and they touch the psychological.
inagusa eneo la kiroho na inagusa eneo la kisaikolojia la mahusiano.
Amen. Such this material,
Kifaa kama hiki hapo,
what does it help?
hii inasaidia nini
In the four, the cognitive, the physical, the psychological, and the spiritual.
katika maeneo ya kiakili, kimwili, kisaikolojia na kiroho? Hiki kifaa kinasaidia eneo gani? Nyosha mkono.
Kwa hizo vipengele vinne. The answer I need, just tell me spiritual, cognitive, and then we shall continue.
Okay.
This helps. Another answer.
Jibu lingine unasema tu kama ni kiroho, kiakili au kisaikolojia au kimwili.
And you need to know one material can have two domains or three or all of them.
Na unapaswa kujua kwamba kifaa kimoja kinaweza kikagusa maeneo moja au mawili au matatu au kinaweza kikagusa yote.
This helps both cognitive
Hii hapa inasaidia kwa kiakili, lakini pia hata kimwili inasaidia.
and physical. Because it's rubbish, you pull, the kid pulls and then it comes back.
Kwa sababu ni ya mpira, mtoto anaweza akaivuta ikatanuka ikarudi pia.
This one,
Hii hapa.
cognitive, this one,
Kiakili. Hii hapo
cognitive, this one,
kiakili. Hii hapo
psychologically, because they relate with others,
kisaikolojia, kwa sababu inaleta mahusiano na wengine, lakini pia kiakili inasaidia.
also cognitive, yes. This one,
Hii hapo
physical, correct. Another one, you can play the ball alone, but you can't enjoy the ball alone.
Kimwili sahihi. Nyingine
Kiafya, physical, and then psychological, because you are playing with others.
Ni kimwili lakini ni kisaikolojia kwa sababu utacheza na wengine.
This one,
Hii hapo. Unasema tu jibu lako.
Tunazitazama. Nataka tuzungumzie hii. Huyu mtoto, the kid is about 3 months.
Huyu mtoto ana kama miezi 3. Hii inasaidia eneo gani?
It's
Elias, sema kwa sauti.
tusiogope.
Nimeona mdomo unacheza lakini sauti hasikiki.
This one. Psychologically,
Kisaikolojia,
cognitively,
kiakili,
physical.
Kimwili.
Amen. Let's clap for ourselves.
Hebu tujipigie makofi wote jamani.
And you need to understand, we can find materials for any age.
Unahitaji kufahamu tunaweza kupata vifaa kwa ajili ya umri wowote.
Based when you are going to the shop.
Inategemea unapoenda pale dukani.
I want to buy this.
Nataka kununua hiki.
Is it social?
Je, hii ni ya kijamii?
Is it cognitive?
Ya kiakili?
Is it spiritual?
Ya kiroho?
Is it physical?
Au ya kimwili?
Look at that.
Unaiona hiyo?
6 months old.
Huyu ana miezi 6.
Look at that.
Hii hapo nyingine.
Look at that.
Hii hapo. Nyingine tena.
Look at that.
Hiyo. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Number 2 key rule.
Ufunguo wa namba 2 na wa pili.
Look at age related. Age related.
Angalia vifaa vinavyoendana na umri.
Age related.
Vinavyoendana na umri
Based on the need you want to pass across as a parent.
kuzingatia mahitaji ambayo unataka kumhudumia kama mzazi.
Based on the need
Kutegemea na mahitaji
and based on the age
na kuzingatia umri
and based on the need you want the object to serve.
na kutegemea hitaji ambalo unataka kile kifaa kiende kufanya kumhudumia mtoto.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Listen to this illustration.
Hebu sikiliza kwa habari ya kielelezo hiki.
Do you know why girls perform better
Unajua ni kwa nini mabinti wanafanya vizuri kwenye shule za msingi?
in primary school? Is it true, first of all?
Jamani, hivi ni kweli kwamba mabinti wanafanya vizuri kwenye shule za msingi? Ni kweli?
Is it true? I want confident to say yes.
Nataka ujasiri wa kusema jibu lako. Jamani, ni kweli?
And do we agree girls mature faster?
Je, tunakubaliana ya kwamba mabinti wanapevuka, wanakomaa haraka kuliko wavulana?
Yes. And where does the problem come when we go to high school and university?
Je, tatizo linakuja wapi tunapokwenda sekondari na kwenye vyuo?
Where the graph changes.
Pale ambapo sagrafu inabadilika.
Is it true the graph changes?
Jamani, hivi ni kweli kwamba inavyokuwa shule ya msingi ni tofauti na sekondari na vyuo?
And when professionally,
Kitaaluma,
men take hard courses like engineering,
vijana wanachukua kozi ngumu ngumu kama za engineer, urubani,
piloting, and girls never manage to reach that level.
na mabinti hawawezi kumudu kufikia kiwango hicho.
Where is the problem?
Tatizo liko wapi jamani?
I need like 3 answers, some views, and then.
Nataka kama majibu matatu hivi alafu karibu. Tatizo liko wapi? Kwa nini zile kozi ngumu ngumu vijana wanachukua, mabinti hawaendi kwenye hizo?
Let's clap for our sister.
Tumpigie makofi binti.
Mmemsikia?
Mmemsikia? Anasema kwa sababu mabinti wakiingia sekondari vichwa vinabeba mambo mengi ikiwemo mapenzi na vitu vingine. Kwa hiyo anashindwa kuelekeza ufahamu wake kwenye mambo ya msingi. Mheshimiwa, kuna jibu?
The last one, the very last one. Amen.
Wakati mwingine ni kutokana na mantiki za mila zetu na tamaduni, kwamba mwanamke hawezi kufanya kile kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya mwanaume. Kwa hiyo na wao wanakuwa wakijua kwamba hiki kinamfaa mwanaume ila sio mimi. Mwisho wa siku hawezi kufanyaje kufika kule anapofika mwanaume.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Let's clap for all the answers.
Hebu tujipigie makofi makubwa kabisa.
And I want this never, never to leave your mind.
Na nataka hiki kisiondoke kabisa kwenye ufahamu wako.
Never ever. Listen to this.
Naomba usikilize hii.
I don't know, we were going back home with the pastor.
Nakumbuka tulikuwa tunaenda nyumbani na mchungaji pale.
I don't know if you saw a young boy was pulling a trailer.
Sijui kama ulikuwa unamuona
Our driver.
kijana mmoja alikuwa
Did you see it?
anavuta kama mkokoteni.
Yeah, I thank God. Thank God.
Shukuru Mungu kwamba umekumbuka.
Listen.
Sikiliza.
Girls, their network,
Mabinti, mtandao wao, mfumo wao,
the way God has created it,
namna ambavyo Mungu amewaumba kiasilia,
naturally, it matures very fast.
walivyoumbwa kiasilia, wanakuwa haraka, wanakomaa haraka, wanaufahamu akili sana.
It's very sharp, but back to play materials,
Lakini ukija kwenye vifaa vya kuchezea,
girls play with dead dolls,
watoto, mabinti wanacheza na midoli iliyokufa,
mud
matope na fimbo,
and sticks, things that never develop them physically.
vitu ambavyo haviwasaidii kukua kimwili,
It doesn't develop their mind.
haikuzi akili zao,
It doesn't give them an opportunity to think.
haiviwapi fursa ya kufikiri,
It doesn't create innovation and initiative to grow.
haiwaumbii ubunifu na kichocheo cha kuwafanya wakue.
When you have a dead doll,
Ukiwa na mdoli ambao umekufa
already the Chinese has made a cloth for it.
tayari, Mchina ameshaumbia nguo,
There is a hair in it.
ameshakiwekea nywele, ina viatu tayari,
It has the shoes. There's nothing at all.
hakuna kingine, hakuna kipya.
Growth in the domains.
Kukua katika yale maeneo yetu manne.
Immediately I take water to drink,
Nikichukua maji kunywa,
I throw this.
natupa hii chupa.
A boy will see a trailer.
Kijana wa kiume yeye ataona karoli kadogo kwa kutengeneza.
He will convert the cup into wheels.
Atachukua hiki kifuniko atakifanya kuwa matairi ya hilo lori.
He will add the wires, the rubber bands, and he will see himself.
Ataunganisha na nyaya, akaweka raba bendi, na atajiona yeye mwenyewe.
I wish you saw what Pastor saw.
Natamani mngeona kile ambacho mchungaji alikiona jana.
It was a big trailer, real trailer,
Mtoto alitengeneza lilori likubwa zuri halisi ambalo lina mzigo ndani yake kwa ubunifu mkubwa, na analiendesha barabarani.
with a luggage on it. Very creative and running on the road. It lacked only engine.
Ilipungukiwa kitu kimoja tu, engine.
And I said, I wish I had that boy.
Na nikasema kwamba huyu kijana ningekuwa naye.
So the things boy child and girl child interacts with,
Vitu ambavyo mtoto wa kiume anakutana navyo na vile ambavyo mtoto wa kike anakutana navyo,
they either sharpen the domains
aidha vinachochea yale maeneo manne ya muhimu,
or dull, makes them dull.
au vinaharibu, vinafanya wawe duni katika maeneo yale manne.
So the things baby girl, they interact in their formative stages.
Katika makuzi yake, vile vitu ambavyo mtoto wa kike anakutana navyo
They never sharpen.
havimfanyi kuchochea ufahamu wake, havimuinui,
They never lift. They never create a firm platform.
haviweki msingi mzuri wa kuanzia.
And this is why you will agree with me.
Na hii ndio sababu utakubaliana na mimi,
Girl children who act like boys,
watoto wa kike wanaofanya kama wavulana, wanaishi kama wavulana, wanawapa changamoto wavulana,
who live like boys, they challenge the boys. The four areas grow in their formative stages.
yale maeneo yao manne ambayo tumeangalia yanakuwa sana kadri wanavyokuwa na wao,
And they pursue life to be successful.
na katika maisha wanafanikiwa sana hawa.
What I am saying, play material and interacting with your play material,
Nini ambacho nakisema? Vifaa vya kuchezea na namna ambavyo unashirikiana na vile unavyovichezea
they develop your system of operation.
inasaidia kukuza mfumo wako wa uendeshaji wa mwili.
A boy child sees abstractly.
Kijana wa kiume anaangalia kiubunifu.
Abstractly. Abstractly. Yani anaona kitu, anaona gari, hii ni gari, lakini hii ni maji.
Kijana wa kiume, haya ni maji, lakini yeye akiangalia anaona pale kuna gari pale.
He sees something that you can't see.
Anaona kile ambacho mtu mwingine haoni.
And creatively, physically, socially, and even spiritually,
Kiubunifu, kijamii na hata kiroho.
he comes out with something.
Anakuja na kitu baada ya kuwa ameona kitu.
So that is one answer I need you to remain with.
Hilo ndio jibu ambalo nahitaji wewe ubaki nalo.
Play materials.
Vifaa vya kuchezea watoto ni vya muhimu sana.
They're important. Don't buy dead dolls.
Usinunue midoli iliyokufa na iliyoko nyumbani ikapate moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I have multiple of materials
Nina vifaa hapa kadhaa
like these ones.
kama hiki hapo.
I don't know what you call it in Swahili.
Sijajua namna ya kukiita kwa Kiswahili.
These are puppets.
Hii hapa inaitwa hivi, vinaitwaje hivi kwa Kiswahili? Zinaitwa mdoli tu hivyo yote. Okay, lakini ambao unaweza ukapewa uhai ndani yake.
You can build a lesson
Unaweza ukatengeneza somo
out of this person.
kupitia huyu mheshimiwa hapa.
He may be Moses.
Anaweza akawa Musa,
He might be Christ.
anaweza akawa Yesu, au anaweza akawa Yakobo.
He might be Jacob. And build life out of the children.
Na ukatengeneza uhai kwa watoto.
Either when you are teaching about Daniel and the lions.
Labda unafundisha kuhusiana na Danieli na simba, unaunguruma namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. You create what? Life.
Unapofanya hivyo unatengeneza uhai, yaani watu wanaona kitu hai.
I have hello.
Unaye mheshimiwa hapo anakuambia hello,
Hi. How are you? This side? Do you like me?
unanipenda?
Asante.
Unaona anaitikia asante.
Materials.
Hivi ni vifaa vya kuchezea.
Play materials.
Vifaa vya kuchezea ni vya muhimu sana.
Very important. When you have these ones, you wash and you pack them.
Ukiwa na vya aina hii, unaviosha, unavitunza,
You can use them next season.
unavitumia tena wakati mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.